Mahakama Kuu tutakuwa tunatoa elimu mbalimbali kuhusu ufunguaji wa kesi, kuhusu taratibu za Mahakama Kuu katika ufunguaji wa kesi zetu, kwa sababu ni tofauti na mahakama nyingine. Tutakuwa tunawaelekeza jinsi ya kufungua kesi kwa njia ya mtandao, kwa sababu wateja wetu wengi hawafahamu kama sasa hivi kesi zetu tunafungua kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tutakuwa tunawaelekeza utaratibu sahihi ambao tutakuwa tunautumia hapa. Tutakuwa tunapokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wateja wetu na tutakuwa tunawashauri jinsi ya kupata hizo huduma mbalimbali, kwa sababu tutakuwa na mabanda mengine ambayo tutakuwa tunaweza kuwahudumia sisi, tutawaelekeza yale ambayo tutakuwa tunawaelekeza kwa nani ambazo itakuwa sio kwetu kwa mahakama, tutakuwa tunawaelekeza kwenye mabanda mengine ambayo tayari yako hapa.
Ikishaingia inakudisplaya, yani hii tuliweka namna ambavyo ni rahisi hata management kupata taarifa kwa urahisi. Maanake taarifa zote zilizofunguliwa kwa siku hii ya leo inakuonyesha kwenye dashboard, lakini pia kuna taarifa zingine nyingi ambazo zinahitajika kiutawala unaweza ukazipata kwenye mfumo wetu. Mfumo ukishafunguka unaonyesha statistics ya siku ya leo, ya mwezi wa leo na mwaka huu mzima, kwamba hadi sasa hivi, yani kufikia hadi sasa hivi hapa sasa hivi kuna kesi ambazo ni pending 564. Hii ni live update.
Ya nchi nzima.
Na hii ni ya kanda ya Tabora, High Court peke yake. Yeah. Na kesi zilizoisha kwa mwezi huu, kwa mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 1 ni kesi 13 kwa High Court peke yake. Lakini tunaangalia na kesi zilizofailiwa kwa njia ya mtandao, electronic filing, yani watu wanafaili kesi bila kufika mahakamani, ziko 8.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ina maana kuna kesi ambazo tayari zinafunguliwa bila watu kufika. Lakini pia huu mfumo wetu ni wa Kiswahili na Kiingereza, kwa hiyo unaweza ukaweka kwenye Kiswahili ili mtu aweze kujua hata kama ajui Kiingereza. Tunao mifumo mingi sana mheshimiwa, na mwingine labda ni wa Tanzania.
Niwapongeze kwa maandalizi mazuri na kwamba imani yetu kama serikali ya mkoa na ya taifa ni kwamba tutaendelea kutumia fursa za kijamii, kisheria, kiuchumi, kiteknolojia kuona kwamba basi tuna facilitate na tunarahisisha shughuli za utoaji wa haki. Lakini mimi ninaamini safari hii sio rahisi sana, kwa sababu huwa inakuja na changamoto yake. Na moja ya changamoto ambayo lazima tuielewe tunapoingia kwenye mfumo wa kiteknolojia katika kuendesha haya mambo, tusipokuwa proactive tutajikuta tuna marginalize sehemu kubwa sana ya jamii. Na ndio maana hata ulipokuja utandawazi ulikuja na negative impact, kwa maana unatenga segment kubwa sana ya wananchi hasa wa vijijini ambao hawawezi kuaccess teknolojia. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, tunatakiwa tuwekeze sana katika hii eneo, upande wa uelimishaji, lakini pia upande wa resources. Ninajua tutakuwepo na changamoto nyingi za vifaa kama laptops, kompyuta na vitu kama vile. Kwa lazima tuwekeze fedha nyingi, rasilimali nyingi, ili tuone hiki kitu kizuri ambacho kinatuingiza sasa mahakama kuwa katika mwenendo wa postmodern world, kwamba virtuous organization, kwamba tunaweza kucreate institution ndani ya mitandao na tukafanya kazi zote ambazo ungeweza kuzifanya kwa kuonana. Kwa ni lazima tuwekeze huko. Mimi niwahakikishie serikali ya mkoa tutajitahidi sana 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 kufacilitate mahakama zetu ndani ya mkoa ili ziweze kuwa za kisasa zaidi. Tutajitahidi kuwatafutia laptop lakini na screen ili muweze kufikia hiyo azma ya kutoa huduma nzuri sana kwa wanatabora. Kwa hiyo mimi nimefarijika kuwaona tuko pamoja kabisa kabisa kabisa. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa.